Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake tumekutana hapa tena leo. Alhamdulillah. Tumesimama hapa, najua kuna watu wazima, kuna mashehe, kuna walimu, kuna wazee wetu kule kina mama. Yote ni kheri. Mwenyezi Mungu ametukutanisha kwa lengo kubwa kwanza la kujuana na kuonana. Sisi wengine hapa si wasomi. Tumebahatika kupata haya majukumu na tunajitaka tujitahidi tuitumikie dini, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa njia fulani. Kwa sababu tumeletwa katika ulimwengu, lengo letu sote hapa ni kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio chingine chochote. Kwa hiyo sio elimu itakayomfaa mtu wala uhodari wake, lakini kitakachokufaa ni kujitekezea mazingira mazuri ya kuweza kukutana na Mola wako hali ya kuwa amefanya amekuridhia. Pale ambapo amekuweka basi tumika hapo vizuri ili kwa lengo la kujitengenezea akhira yako. Na nyinyi ni walimu, wengine maimamu, wengine makhatibu, na nafasi kubwa katika jamii ya kutengeneza na kuleta athari. Wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fis sama, kwamba athari yenu katika jamii ni kubwa sana katika nyanja tofauti, nyanja za kitaaluma, nyanja za kimaadili, malezi. Ulimi wenu umekuwa nafasi kubwa sana ya kuweza kuisaidia jamii au kuiharibu jamii. Kwa sisi matumaini yetu, kwa kuwa ni walimu, kwa kuwa ni mashehe, kwa kuwa ni wanazuoni, basi tunaamini kwamba kitakachokuongozeni ni misingi ya dini na kisheria. Hakuna hata mmoja kati yenu ambaye atakayetumia taaluma yake kwa matamanio yake. Hakuna hata mmoja kati yenu atakayetumia ujuzi wake na uwezo wake kwa hawa zake. Kwa hiyo Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ya kiserikali kwanza, lakini vile vile ni taasisi ambayo inasimamia mambo muhimu sana ambayo tunayaishi kikawaida. Watu wengi wamekuwa sio wafuatiliaji pengine wa taasisi zao za kidini mpaka wafikwe na matatizo. Mtu kishanyang'anywa nyumba yake kwa katika mirathi, kishadhulumiwa, anahangaika, anakwenda, anapaa, anashuka, alafu tena atatafuta sehemu, mimi ili niweze kupata haki yangu niende wapi? Anaambiwa tumesikia sikia kuna kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, unasimamia mirathi huko. Mtu anaweza kakaa huko, kuna ardhi yake mwenyewe imekaa miaka na miaka mpaka ardhi ile inakuja inavamiwa, halafu anatafuta na bwana, ardhi hii ya wakfu, kwa hiyo nende nikapata haki yangu nitaipatia wapi? Inabidi atafute kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hiyo kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ambayo ni kubwa na inasimamia mambo takriban yote muhimu au ni msingi katika maisha ya mwanadamu kiujumla. Ukitazama masuala ya zaka ni nguzo miongoni mwa nguzo za kitu gani? Za Kiislamu, kwa maana ya kwamba Uislamu wa mtu haukamiliki pasi na kufanya nini? Na kutoa zaka kwa yule ambaye amefikia, amekuwa na kiwango na kimefikia, amekuwa na uwezo wa kutoa. Lakini ukizama masuala ya hija, hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, kwamba mtu Uislamu wako ukamiliki mpaka kwa kutekeleza hilo kwa wale ambao wenye uwezo, liman istataa ilaihi sabila. Na wanazuoni wakazungumza istitaa, uwezo ni kitu gani? Wakauzungumza uwezo wa kiwiliwili, yani kwa maana afya, na uwezo wa kimali. Pamoja na kwamba huu uwezo wa kimali tumekuwa tunatofautiana katika ufahamu, wengi wao wana ufahamu mbaya, pamoja na kwamba hii ni mada refu, lakini uwezo ambao umekusudiwa hapa ni mtu kuweza kumiliki zad, sawa? Maana zad, maana kile kitu ambacho kitaweza wewe kukutoa nyumbani kikakufikisha mpaka wapi? Mpaka katika maeneo matakatifu ya Makka na Madina, kuweza kutekeleza ibada zako na kurejesha nyumbani. Hiyo ndio maana zad. Na arrahila maana yake ni kipando. Kwa hiyo inawezekana ikawa wengi wetu tuna uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini kwa mtazamo wetu tunaona kwamba ili mtu aweze kwenda hija lazima awe na milioni 30, 50, awe kama Bakhresa, awe kama sijui nani na nani, ndio atakuwa tayari amekidhi vigezo. La, inawezekana ikawa wewe una mashamba tu pengine mawili, matatu, una ekari 10, una ekari 20. Ukiuza eka moja kipande chako cha ardhi kwa milioni 20, maana yake ushakwenda hija. Na unamiliki wewe eka 10, alafu unajihesabu wewe ni katika watu waliokuwa hawana uwezo.
Unataka lazima uwe una fedha keshi imekaa ndani. Sio uwezo huu ambao kauzungumza Mwenyezi Mungu. Maana uwe una uwezo wa kupata source ya kupata fedha ya kuweza kufikisha kule. Kwa kama una nyumba tatu, maana yake ukiuza nyumba moja wewe inakupeleka wapi? Inakupeleka hija. Kwa hiyo uwezo unatakiwa watu wautazame katika sura hiyo, kwa sababu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikwenda kutekeleza ibada ya hija na wala walikuwa hawamiliki majumba, hawamiliki mali nyingi, lakini wamekwenda. Kwa hiyo hii istitaa tunatakiwa lazima tuifahamu kwamba istitaa hii ilipozungumzwa na Qur'ani imekusudiwa vipi? Uwezo huu ni wa aina gani? Na ubaya zaidi sasa wa kutokutekeleza ibada ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kutekeleza ibada ya hija halafu asitekeleze ibada ya hija, falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan, achague kifo cha kufa akitakacho, ima afe Myahudi au afe Mnasara. Kwa hiyo nalo ni katika jambo muhimu. Sisi kama ni watu wa dini tunatakiwa tulishajiishe katika viunga vyetu na maeneo yetu ya kitaaluma, lakini katika maisha yetu ya kila siku tulishajiishe watu waende katekeleza ibada ya hija kwa mtazamo huo, si kwa mtazamo kwamba mtu awe tajiri. Kuna watu hapa wanarithi mali za wazee wao ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza kuna siku, ustadhi bana, baba yetu amefariki, lakini ameacha mali thamani yake ni milioni 150. Ameacha mali thamani yake ni milioni 150. Na ala hakutekeleza ibada ya hija. Je, ni wajibu wetu sisi kumhijia mzee wetu? Hapo tayari washaanza kugombana huko watoto, na ni watoto wa marehemu, Sio kama labda hao wanazozana ni watu baki, ni watoto wake mwenyewe aliowazaa. Wameshaanza kugombana huko. Kuna ambao wanawafiki kwamba mzee ende akahijiwe, na kuna wengine wanasema mzee ndio kishakufa, tupigie na karata tugawane pesa zetu. Kila mmoja apoe chake, nyewe ambao mko tayari kumhijia mtakwenda kumhijia. Kwa hiyo akaniuliza, je, ni wajibu wetu kumhijia mzee? Nikamwambia katika haki za lazima kuzitekeleza ni kulipa yale madeni ambayo Mwenyezi Mungu anawadai waja wake. Ikiwa leo utafumba jicho, basi katika mambo ambayo yanaangaliwa ni yale madeni ambayo ya kibinadamu anayokudai, lakini zile huquqillah, haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekufa ulikuwa hutoi zaka, manake kabla ya kurithi utafanya nini? Kutekeleza zaka kwanza. Umekufa ujaenda kutekeleza ibada ya hija, manake ni wajibu umeuacha. Kwa kabla watu hawajarithi kwanza ukafanya nini? Ukahijiwe kwanza. Kwa nikamwambia msimuache mzee wenu akiwa amebeba mzigo kwa haya mambo ya lazima, mfungue na hichi kifungo. Fanyeni juu chini mkamhijie mzee wenu. Na kumhijia kiasi gani? Milioni 5, sijui milioni 6 au 7 kama zimefika. Sasa leo mzee kaacha thamani ya mali milioni 150, lakini nashindwa kutoa milioni 6 kwenda kumhijia mzee wenu, mkamwacha mzee kabakia amelala kule salama na roho yake inaendelea kuneemeka. Kwa hiyo lazima tuone namna gani kwamba tunatakiwa tutengeze mazingira ya kujiandaa kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tuko salama. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu, lakini kamisheni inasimamia mambo ya mirathi vile vile. Na mirathi nayo ni katika jambo la lazima. Leo watu wanakaa, wazee wanafariki. Hapa tukiulizana, pengine hapa tukiulizana kuna watu mpaka leo wazee wamefariki hawajarithi mpaka leo. Na pengine kilichoachwa anayenufaika ni mtu huyu ni mmoja tu. Na ukianza kulichokora hilo utaambwa roho mbaya, hutaki mwenzake anufaike. Jamani, mali ya mirathi ni mali ya warithi. Sawa, mtu akifa leo jioni, baada hata jioni ni mbali, watu wakirudi kuzika tu, watu wanatakiwa kitako hapo wafanye nini? Wazungumzie masuala ya mirathi. Wanazuoni wamekwenda mbali wakasema hata kama mzee kaacha kitoweo ndani ya friji chake yeye, mali yake, basi ile ni mali ya kitu gani? Ya mirathi. Panatakiwa kile kitoweo kirithiwe. Lakini leo watu wanakaa wanatumia majumba, wanatumia mashamba, wanatumia gari, wanatumia fedha, sawa, wanazitumia kiholela tu. Wanahisi kwamba wahum yadhunnuna annahum yuhsinuna suna, wanadhania wanachokifanya ni sawa, kumbe vile wanabeba mizigo ya madhambi, wanawakosesha haki zao. Kuna watoto pengine mayatima hawapati haki zao. Tutarithishana kesho, kesho na kesho, mpaka inafika time mlolongo wa mirathi unakuwa ni mwingi. Tunakuja kule sisi tunakumbana na kesi ambazo mpaka unaona wewe kichwa kinakuuma namna gani kwamba hizo kesi unaweza kuitatua. Kafa babu wa miaka mingapi nyuma, kafa na bibi, na huyu bibi naye alikuwa mtoto, nao wote wamekufa, nao wamezaa wamekufa, unakuta mirathi na watumia. Mirathi unaifanya vipi? Kwa sababu gani?
Yale mafunzo ya dini yetu tumeyaacha na tunakwenda kiada na kitamaduni. Kwa hiyo lazima tutoke twende tukaelimishe watu haya mambo kwamba jamani, mtu anapokufa afanye nini? Arithiwe. Na tutakwambia ni dai mirathi, mimi nitaamba mimi ndio mtoa roho huyu, mimi nitaamba mchawi. Usiogope kuambwa mchawi katika kufanya katika kusimamia haki na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inafanya mambo mengi sana ya kijamii na inatoa taaluma tofauti. Kwa hiyo kwanza mjue kwamba hii ni taasisi yenu na ipo kwa ajili ya Waislamu. Msiikimbilie tu wakati mnapofikwa na mashaka. Ijalieni kwamba ni taasisi ya umma, wakati wowote mnaweza mkafika kwetu kwa ajili ya miongozo, kwa ajili ya msaada, kwa ajili ya taaluma na mambo mengine mengi. Tuko tayari kufanya kazi na jamii kwa karibu sana kwa lengo la kueleza hizi taaluma. Kwa hiyo ukiwa unahisi pengine mimi bana katika eneo langu anahitajika mtu aje kwa lengo la kutoa taaluma, basi utawasiliana na sisi, na sisi tuko tayari kufanya nini? Kufika katika hayo maeneo kwa lengo la kuzidi kufanya nini? Kuelimisha watu na kuwafungua watu wafahamu yale mambo ya lazima ambayo wanatakiwa wayasimamie na wayafanye. Lakini jambo la mwisho ambalo kalizungumzia ndugu yangu, kazungumzia kwamba masuala ya amani, masuala ya amani. Tunafahamu, unajua kipindi hichi inapozungumzwa amani, watu wengi wanaitazama kwa mtazamo wa kisiasa. Sawa? Ikizungumzwa swala la amani inatazamwa kwa mtazamo wa kisiasa. Lakini tusiitazame amani katika sura hiyo. Sawa? Tusiutazame utulivu katika sura hiyo ya kisiasa. Sisi ni watu tuliosoma dini. Sawa? Sisi watu tumesoma sheria. Unataka uitazame amani kwa mitazamo ya kisheria zaidi kuliko mitazamo ya kisiasa. Zaidi kuliko mitazamo ya kisiasa. Sasa hivi pamekuwa mfano, natolea mfano tu ala sabili mithali, panashajishwa mfano maandamano, tuamue tuandamane siku fulani kwa ajili ya kitu fulani. Wewe umesoma sheria, si ndio? Umesoma dini vizuri. Unapoambiwa uandamane mfano, unatakiwa uyatazame haya maandamano yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa sababu tunaweza tukaandamana kweli ikiwa tutazuiliwa kwenda kuswali misikitini, ni wajibu wetu tufanye nini? Tuandamane. Kwa hiyo ukishakuwa ni mtu wa sheria, wewe kila jambo lako litie katika mizani ya kisheria. Je, mimi sheria inaniruhusu kufanya hivi? Je, mimi sheria kama nitafanya hili nitakuwa sijaingia makosani? Kwa hiyo tunapoitazama amani, mimi siitazame amani kwa sura ya kisiasa, la la la. Naitazama amani kwa sura ya kisheria, kwa sura ya kidini. Sawa? Na ukitazama haki vile vile itazame kwa sura ya kidini, usitazame kwa sura ya kisiasa. Sawa? Ukitazama haki, ukitazama sheria na ukitazama amani, vyote hivi uwe una vipimo vya kisheria na vya kidini. Hapo ndio utajua namna gani kwamba wewe uweze kutoa maamuzi katika mambo yako. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema, ambao hii hadithi wanazuoni wameifanya kama ni kaida ya kisheria. Mtume anasema la darara wala dirar, si ndio? La darara wala dirar, kwamba usijidhuru wewe mwenyewe wala usimdhuru mtu mwingine. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitie nafsi zenu katika kitu gani? Katika maangamizi. Hizo zote ni nusus za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani tukufu ndio ambavyo inavyotuongoza. Kwa hiyo kila jambo ambalo unahisi kwamba mimi nikilifanya litanitia katika matatizo, basi fanyeni, jiepushe nalo. Na hizi akhiri zaman Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshazungumzia, sawa? Itafika akhiri zaman zinaenea fitna, na akatupa mwongozo namna gani kwamba tunatakiwa tuishi, si ndio? Mtume akatuambia alaika bi khassati nafsik wa biman yaulak, si ndio? Watakiwa inapoingia fitna katika jamii, itazame nafsi yako wewe mwenyewe na wale ambao unawasimamia katika familia yako. Usimtazame mtu mwingine, kwa sababu hakuna ambaye anakutazama wewe katika sura ya nzuri, katika sura ya kufanyikiwa. Kila mmoja sasa hivi anatamani kumkandamiza mwenzake afanye nini? Aharibikiwe tu, asitengenee tu, sio familia yake wala sio mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Mtume katuongoza, zinapoenea fitna, kila mmoja aitazame nafsi yake yeye mwenyewe namna gani ataweza kuichunga, na vile vile atazame ile familia ambayo anayoisimamia. Lakini hakuna neema kubwa ndugu zanguni, sisikie bana, hakuna neema kubwa kama neema ya amani. Hakuna neema kubwa kama neema ya amani. Ndio maana Mtume sasa akasema yote yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa ana amani katika eneo lake, Yani katika nchi yake, sawa, katika maeneo ambayo unaishi, iwe amani ndani ya nyumba au iwe amani ya mtaa. Yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa kuna amani katika eneo ambalo analokaa, nchi yake, familia yake, sawa, na vile vile akawa na afya katika mwili wake, afya yako ni sahihi, una nguvu zako za kwenda na kuharaki kuhangaika kutafuta riziki zako za halali, na vile vile ukawa unapata kitu gani? Luqmatul aish, unapata njia za kuweza kupata riziki yako ya lazima. Basi mtu kama huyo kana kaman hazati dunya wa ma fiha, sawa, ni sawa sawa kama yule ambaye amepata dunia na vilivyokuwemo. Kwa sisi tuongozwe na imani, tuongozwe na misingi ya kisheria, sio na mihemko ya kisiasa. Wanasiasa wana maaribi yao, Wanasiasa wana maaribi yao, wana malengo yao, na sisi tuna malengo yetu. Kwa hiyo sisi tutazame tumeumbwa kwa ajili ya malengo gani? Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta kitu gani? Pepo, sawa? Ala silatallahi ghalia, Mtume anasema, si ndio? Ala silatallahi hiyal janna, pepo inatafutwa kwa mambo tofauti. Hii dunia sisi waumini sio sehemu yetu ya kustamtia, sio sehemu yetu ya kuishi tuka enjoy maisha, kwa sababu Mtume sala salam anasema hufatil jannatu bil makarih, si ndio? Pepo bana imezungushwa mambo mazito ambayo yanakufanya wewe ya kutietia ukakasi wa kufanya, sawa? Lakini wa hufatin nar bishahawat, moto umezungushiwa mambo ya mashahwa na matamanio, kila ni mambo ambayo yanakufanya wewe uelemee katika dunia, ndio mambo ambayo yamezungushiwa moto wa Jahannam. Kwa hiyo tujiepusheni na moto wa Jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wajibu wetu huo, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake sio kuni za kawaida, ni watu na kitu gani? Na mawe, majabari yale ndio yatakuwa kitu gani? Yatakuwa ndio kuni za moto wa Jahannam. Waquduha nnasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun. Mwenyezi Mungu atumia kwa tamshi zilizokuwa nzito, matamshi mazito. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakoweza kusikiliza mazuri na kuyafuata, lakini vile vile kusikiliza na kuyaona makemeo ya Mwenyezi Mungu na kujiweka nayo mbali. Mwenyezi Mungu inshallah atupe siha njema, atupe afya njema, atupe inshallah mwisho mwema, atujalie miongoni mwa wale ambao tunaweza kusimamia dini vile ambavyo anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa na athari katika familia zetu na jamii zetu. Mwenyezi Mungu atengeneze watoto wetu, familia zetu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.